Kiwanja kidogo lakini jengo lenye vyumba vingi vinavyotumika kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya kupangisha. Sasa hii ni eneo lenye upana wa mita 12 na urefu wa mita 16 ambapo tumefanikiwa kutoa vyumba vya kulala, ni single bedrooms zenye nafasi ya kutosha 7. Kwa vyumba 7 vimetoka hapo kwenye kiwanja hicho chenye upana wa mita 12 na urefu wa mita 16 pamoja na choo na bafu, lakini ukiwa na eneo la kuchimba shimo la choo, lakini pia hata eneo la ziada kuna kuanika nguo, kufanyaje mambo mengi mengi kama hayo. Unaweza ukawa na kiwanja kidogo kama hichi hapa na unawaza namna gani ambavyo utakijenga vipi, kwa sababu kiwanja ni kidogo. Basi usiwaze sana, sisi tuna uwezo wa kukifanya kiwanja chako tukadesign jengo lolote lile pale ambapo wewe unalihitaji kulingana na aina ya kiwanja na maeneo ambayo wewe unahitaji kwenye kujenga au matumizi ambayo wewe unataka kutumia kwenye kiwanja chako hicho hapo. Sasa hii inaweza kutumika kama nyumba ya kupanga, lakini pia kwa wale ambao wanaishi karibu na vyuo, basi hii inaweza ikatumika kama hostel na kila kitu kikawa kiko fresh. Unaweza kuona hapa aina ya design ambavyo imetengenezwa. Kuta za nje za jengo hili hapa zimeweza kutumika kama fence kuweza kupunguza eneo na kufanya eneo la kati liwe la kutosha na kupunguza usumbufu kwa watu wa nje au majirani. Unaweza kuona sasa hapa muundo au muonekano wa jengo hili hapa ni nzuri. Kwa upande wa nyuma ukilitizama unaweza kuona kama ni fence ambayo ni ndefu sana kwenda juu, lakini ukiwa ndani ni jengo ni zuri na la kisasa kabisa, kwa sababu kila kitu ambacho kinahitajika humu kipo. Kama ni hewa ya kutosha ipo. Ukiangalia passage, eneo ambalo wanaweza wakapishana watu zaidi lipo la kutosha. Tumeweza kuachia eneo hata la kuanika nguo, eneo la shimo la taka. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kila eneo limedizainiwa, hapana, kila eneo limejengwa, hapana. Katika eneo hilo hilo lenye urefu wa 16 na upana wa mita 12, pia kuna eneo limebakia kwa ajili ya shimo la taka, kwa ajili ya matumizi mengine kama kufua, kuanika nguo kama ambavyo unaweza kuona hapa. Huku ndio upande wa nyuma, na hii ambapo unaona kuna fence ndogo, ni fence ambayo inazunguka kwenye eneo ambalo ni sio eneo ambalo limeplaniwa au eneo ambalo linatumika kwa matumizi ya ujenzi. Kwa hiyo ni eneo la wazi kama ambavyo unaweza kuona hapo, japo ndani kuna sehemu ya kieneo kidogo kimeweza kujengeka kwa maana ya choo na bafu, lakini eneo kubwa halijengeka. Na hii ndio ramani ambayo nimekuletea leo. Kwa wewe ambao umekuwa unatamani kujenga nyumba ya kupangisha lakini eneo lako ni dogo, basi hii ndio namna ya wewe kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo tunaweza tukaandaa ramani tofauti tofauti kulingana na namna ambavyo unahitaji. Kwa hiyo wewe cha kufanya tupigie simu, namba ya simu ni hiyo hapo. Lakini pia hakikisha unatufollow mitandao yote ya kijamii, tutatumia Makazi Mpanda, iwe ni Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, Biscuit, kote tutatumia Makazi Mpanda. Hakikisha unatufollow huko ili uweze kufikiwa na videos nyingi ambazo tunaendelea kuziandaa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.